Kikosi cha Yanga kimeanza maandalizi ya kuikabili Al Ahly pale nchini Misri, na wameshaanza kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza katika uwanja ambao unaitwa Cairo International Stadium, ambapo utapigwa mchezo wao dhidi ya Al Ahly siku ya Ijumaa. Bwana, mazoezi ya kwanza yameanza. Kwa sheria za CAF ilitakiwa wafanye mazoezi mara moja, lakini uwanja huu ambao wanaotumia siku ya leo, siku ya kesho utatumiwa na Al Merrikh ambapo watakuwa wanacheza mchezo wao. Kwa hivyo wamefanya mazoezi leo kwa mara ya kwanza, lakini kesho pia watatumia uwanja mwingine tofauti kwa ajili ya kujipanga na mafarao. Kwa hiyo ndio hivyo, zoezi lao ni noma kabisa. Kuna hizi hapa picha ambazo zimewekwa kupitia ukurasa wao wa Instagram na wameandika maandalizi ya kuwakabili Al Ahly Sports Club yameanza, hashtag timu ya wananchi, daima mbele nyuma mwiko. Huyu anasema timu kubwa, huyu anasema let's go, huyu anasema sawa, najua ni mazoezi, naomba Metacha Sidaki, au sio? Huyu anasema chama langu tunawapiga tano hao, au vipi? Huyu anasema daima mbele nyuma mwiko. Huyu anasema majeshi yetu kila la heri, au sio bwana? Huyu anasema Metacha hapana, tunataka kikosi kama kile cha Jumamosi iliyopita. Unafahamu Belouizdad alichezea goli 4 hapa 0. Huyu anasema ila Yanga akiumia Aucho Diarra anacheza namba 6. Hii ndio Yanga bana. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kwa hiyo kwa bado kuna mwanga. Huyu anasema wanangu wa kijani na njano, au sio bwana? Huyu anasema Yanga tumeingia hatua ya robo finali ya CAF 2023 2024 kibabe kwa kumpiga kikatili CR Belouizdad magoli 4-0. Zamu ya Al Ahly imefika, tutampiga kwake 5G na kuongoza kundi letu. Tumeenda kuwashangaza Waarabu Afrika hawatuamini. Anasema soka la Afrika linazidi kubadilika kila siku, watu wanaenda away na wanafanya training zao smoothly, au vipi bwana? Wewe anasema mabingwa, wewe anasema mpira mwingi. Timu ya Yanga imeanza mazoezi, au vipi bwana? Ni noma kabisa. Wanafanya training hapa katika uwanja dimba hili la Cairo International Stadium ambapo utachezwa mchezo huo, au sio? Anasema kila la heri maitimu. Kwa hiyo ndio hivyo, Yanga wameshawasili pale na wameshaanza training, mazoezi ya kwanza bwana, noma sana. Unaona comment gani kuelekea mchezo wa siku ya kesho Ijumaa? Tuambie hapo kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wa.